Cha wekundu wa Msimbazi Simba kinatarajiwa kuingia kambini kesho kujiandaa na mechi ya ligi ambayo wanacheza Alhamisi. Kikosi cha Simba kitakuwa chini ya kocha gani? Kwenye laini ninaye Ahmed Ally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano. Tuambie, kikosi cha Simba kitakuwa chini ya kocha gani?
Kwa sasa tutaingia kambini mazoezini chini ya mtaalam Suleiman Matola Veron.
Suleiman Matola ndio atakuwa kaimu kocha.
Yes.
Kwa muda gani?
Ataendelea kwenye nafasi hiyo mpaka tutakapopata kocha mkuu wa Simba Sports Club.
Matarajio ni kumpata lini kocha mkuu?
Zoezi litakamilika kwa uharaka sana sana, kwa sababu tayari mchakato umeshaanza.
Kwenye mechi ya marudiano hapa nyumbani Simba itasimamiwa na nani kama mtakuwa bado hamjapata kocha mkuu? Maana Matola alipewa kadi nyekundu kule ugenini.
Yaani kweli tarehe 28 ni mbali kidogo, chochote kizuri kitakuwa kimeshatokea kutoka leo hii mpaka tarehe 28 Mei hii, kutoka leo hii mpaka tarehe 25. Hapa kidogo muda ni mfupi, ndio maana unaona majukumu yote tunamkabidhi Mwalimu Selemani Matola ili aanze kuinoa timu, kutengeneza timu kuelekea tarehe 25. Lakini kuelekea tarehe 28 tayari tutakuwa tumeshapata muafaka wetu na nani atasimamia timu yetu katika mechi ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ni siku 5 tu tunahesabu kutoka leo.
Zinatosha kabisa kupata muafaka sasa hivi Kiluma.
Huyo ambaye mnamtafuta wa hapa ndani ama nje ya Tanzania,
Yeyote ambaye atakidhi vigezo na sisi tutaridhika naye kwa ubora aliokuwa naye, sisi tutamchukua. Awe ni kutoka hapa ndani, awe ni kutoka nje ya nchi, yeyote ambaye tutaona huyu ubora wake unaweza kuifaa Simba Sports Club, tutamchukua. Sisi hatuangalii kabila la mtu, tunaangalia ubora wa mtu na uwezo wa mtu.
vigezo gani mnazingatia?
Kwanza lazima awe ana elimu yenye sifa kwa viwango vya mashindano ambavyo tunashiriki, lakini lazima awe na uzoefu, na uzoefu wake uwe ni uzoefu wa kimafanikio, na awe na uzoefu wa kufanya kazi kwenye timu kubwa. Akiwa na hivyo basi anatosha kabisa kumkabidhi Simba Sports Club.
Ukichungulia mpaka hivi sasa hapa ndani mmeshaona?
Kuchungulia sio tabia yangu Kilumanga.
Mmeshaona hapa ndani?
Wapo watu wa kutosha tu. Wewe tupe muda Kilumanga, tutamtangaza muda si.
Ndio huyu ambaye anatajwa Bwana Hemedi.
Sijui kwa kweli.
Sio Bwana Hemedi.
Sijui.
Au anayetajwa Bwana Gamondi?
Anaweza akawa hata Tigana Lukinja.
Huyu bwana haya, anaweza kuwa hata Tiga na Lukinja kwa maelezo ya Ahmed Ali.
Kamtaja ticha.
Sasa si nimemuuliza ndio huyu anayetajwa Bwana Hemedi?
Mm.
Akasema sijui. Bwana Hemedi anatajwa, Bwana Gamondi ametajwa.
Mm. Mm.
Sasa yeye akasema hata Tiga na anaweza kuwa kocha.
Mm.
Lakini kabla hujaondoka kwenye line Ahmed Ally, kuondoka kwa Davis Fadlu ambaye project yake haijakamilika ni pigo.
Ya kwanza lazima utambue kwamba hatukuwa tumejiandaa na maisha bila Fadlu. Mkakati wetu wote na mpango wetu wa kimafanikio msimu huu tulikuwa tumeutengeneza ukiongozwa na Fadlu Davids. Kuondoka kwake imekuwa ni kwa ghafla mno, hakuna ambaye alitegemea, lakini yote kwa yote lazima tukubaliane na uhalisia kwamba amepata ofa nono zaidi kuliko ambayo pengine anaipata Simba Sports Club, na amefanya maamuzi sahihi kwa upande wake, na sisi hatuna budi kupokea kile ambacho yeye amekiamua. Kitu muhimu ni kutafuta mbadala sahihi na mbadala bora zaidi aje afanye kazi na Simba Sports Club.
Kwa hiyo alikuja Simba Day akazungumza yale maneno huku akijua kabisa kwamba ataondoka Simba.
Sasa hapo siwezi kumzungumzia,
Kwani nyinyi aliyowaambia amepata ofa lini?
hapo pia siwezi kumzungumzia.
Wewe unaweza kuthibitisha nini sasa juu ya Fadlu?
Mimi ninachoweza kuthibitisha kwako ni kwamba ametoa taarifa ya kuondoka ndani ya klabu yetu, na ni taarifa ya ghafla, na hatuna budi kuipokea hiyo taarifa na kuangalia mipango inayokuja ikoje ya kuinusuru klabu yetu. Hilo ndio jambo la msingi na muhimu sana kwetu.
Timu ipo mapumzikoni, mnarejea lini kwenye mazoezi?
Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia salama, kikosi kitarejea kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate.
Unaweza kujiuliza kwa nini pengine mmeamua kuwapa mapumziko wachezaji wakati kesho kutwa tuna mechi ya kuanza msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na tunajua pengine wachezaji hawa mara nyingine wakipewa mapumziko ile kujitunza hakuna.
Wachezaji nao ni binadamu, wanachoka na wana mahitaji yao mengine ya kijamii. Sasa tumerejea, tuna mchezo siku 4 baada ya kurejea. Manake ni kwamba unawapa wachezaji walau siku moja waende wakaangalie familia zao na wapumzike, na baada hapo warejee wakiwa wako timamu kweli kweli. Tuanze maandalizi makubwa na kabambe kuelekea katika mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Unaweza ukamfungia sana mchezaji lakini akawa hapati faida ya kukaa kambini kwa muda mrefu, lakini ukimpa nafasi na yeye kwenda kutembea, kwenda kuangalia familia yake na kupumzika, unampata huyo mchezaji akiwa fresh kabisa na inakuwa ni rahisi kuelewa kile ambacho anafundishwa.
Sawa, asante sana na nikutakia usiku mwema, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, akizungumza nami hasa kuhusiana na mwisho kabisa hapo ni pigo kwa Davis Fadlu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na amekiri hivyo, lakini mwanzo amezungumzia hasa kuhusiana na Suleiman Matola ndiye ambaye atakaimu nafasi ya kocha mkuu pale kwa muda mpaka pale ambapo atakapopatikana kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kocha mkuu.